Mambo yanayotakikana sisi kama Waislamu, sisi kama Mashia, sisi kama wafuasi wa madhhabi ya Ahlul Bait, kipindi hichi imamu hayupo, nini wajibu wetu? Nini la kufanya kipindi hiki tulichokuwa nacho? Kwa haraka haraka kuna mambo yafuatayo. Jambo la kwanza ni tarsikhu lmarifa biimami lasr salawatullahi wasalamuhu alayhi. Sisi tunaoitwa Shiatu Ali Muhammad, sisi tunaomsubiria imamu, tuwe tuna maarifa ya kutosha, tuna maarifa mazuri ya kumtambua imamu. Jambo la pili ni kuhakikisha mahusiano yetu ya kiroho, mahusiano yetu ya kimoyo yanakuwa sambamba, yanakwenda sambamba na malengo yanayokusudiwa na al-Imamu al-Mahdi. Jambo la tatu ni ihyau amri manhaj ahli al-bait alayhimus salam, ni kuhakikisha tunahuisha mwenendo wa Ahlul Bait. Allahu akbar! Na hili ni jambo kubwa mno, ihyau amri manhaj ahli al-bait. Lakini jambo la nne, taqwiyatul kiyanil imani. Kwa ibara nyingine nzuri, tuhakikishe tunawalea watu wenye imani, tunawalea watu wenye dini. Kwa ibara nyingine nzuri, tuwe ni community, tuwe ni jamii ya watu wenye dini, tuwe ni jamii ya watu wacha Mungu. Moja ya matatizo makubwa yanayoikumba jamii ya Kiislamu siyo jamii yenye imani, siyo jamii inayomtambua Mungu. Ni moja ya changamoto kubwa inayoikumba jamii ya Kiislamu. Wangapi katika sisi wanadai ni wafuasi wa al-Imamu al-Mahdi, lakini kila siku wanamkera al-Imamu al-Mahdi kwa tabia zao mbaya, kwa tabia zao chafu. Wangapi katika sisi wanadai wanamfuata imamu wa 12, lakini wao hawana hishma na mali za watu, hawaheshimu vitu vya watu, hawajali kuwaudhi watu, hawajali kutamka lolote mbele za watu.